Kama una wasiwasi.
Kweli ni ghafla. Na kutafuta sikuoni. Ulienda wapi na hujaniaga?
Samahani, sikutaka kukusumbua kwa kuwa ulikuwa umelala. Nilienda tu hapo dukani mara moja.
Lakini uko salama?
Ndiyo.
Kweli? Sawa.
Mbona umeficha? Au ni kumbukumbu ya ex wako?
Mume wangu, nikwambie tu ukweli.
Binti mwananchi. Samahani. Samahani.
Shikamoo.
Marhaba. Ndio tunajua kuitoa salamu eh. Binti, nataka nikuulize swali moja. Hivi leo ni lini?
Jumatatu.
Jumatatu eh? Sasa mbona unalandalanda muda huu alafu wenzako wapo madarasani wanajisomea? Hebu nieleze nini ni shida, kwa sababu mimi ni mtu mmoja wapo kusikiliza kero za wananchi.
Maisha yetu magumu na nimeshindwa hata kulipia hela ada ya shule.
Pole sana, pole sana binti mwananchi. Na ningekuwa na pesa ningekulipia ada ili mradi ukapate kuendelea na masomo. Sema kuna kitu kimoja nataka nikupe. Nataka nikupe rafiki yako ambaye atakuliwaza.
Rafiki?
Na rafiki yako. Pesa imekuwa adimu sana. Mchukue huyo. Chukua. Mchukue huyu akawe mfariji wako. Pale unapokuwa na shida, una mawazo, kitu kinakusumbua ndani ya moyo wako, ukimwelezea atakusaidia. Sawa? Basi sawa, unaweza ukaenda. Kweli kijana ana shida ule.
Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had a cow, E-I-E-I-O. With a here and a there, here a there a everywhere. Old Had a farm, E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on
Hiki hakunipa yeye, alinipa mdogo wake. Mdogo wake alikuwa na upendo sana, lakini sio yeye. Alikuwa ni mtu mwenye mapenzi ya kibabe na katili. Aliponilaghai kwa mara ya kwanza hakuwa hivyo, ila alibadilika baada ya kupata anachokitaka.
Sasa uliwezaje kuishi na mtu wa aina hiyo?
Sikuwa na budi, maana alinitishia kuniua kama ningemwacha.
Kumbe ndo maana. Pole.
Halo? Halo?
Nakusikia, mambo vipi?
Poa, Alice.
Ya, mzima?
Ah, mzima za masiku.
Ni nzuri, sijui wewe.
Ah, salama. Yaani nilipoona namba yako mpaka nimeshtuka. Unajua ni muda mrefu sana.
Ya, ni kweli.
Lakini kuna usalama?
Ah, kuna usalama hata usijali.
Ndio.
Ah, sasa sikia, kuna mchongo wa kazi hapa umepatikana. Vipi, uko tayari?
Ah, ndio, niko tayari. Ni wapi?
Ah, ni ofisini kwangu kama tunapajua.
Ah, hapana.
Ah, basi sawa, ninaweza nikakuelekeza
Halo, ndio?
kama uko tayari basi kesho karibu sana. Fika ofisini, mambo mengine yataendelea.
Ah, yani kwa kweli leo nikwambie tu, yani siwezi nikasubiri kesho. Sasa hivi mimi niko tayari nakuja.
Kweli? Ah, sawa. Ah, sasa kama unakuja sasa hivi inabidi uje moja kwa moja hadi Dawasa, utashuka hapa Kaushi kama unajua, yaani utashukia hapa Kaushi.
Ndio.
Ukifika pale basi
Ah, sawa, mimi najiandaa sasa hivi nakuja.
okay, poa.
Hello? Ndio ushafika? Basi sana kuja nisubiri hapo hapo. Karibu sana. Na hapa ndo ofisini. Kama nilivyokuambia, madam kaniamini sana. Na mimi nimeamua kukutafuta wewe kwa sababu ninakuamini. Na najua wewe ni mchapakazi mzuri sana. Kwa hivyo basi, ninajua kuwa hauna cheti, ila tumia mdomo wako kama cheti, ili mradi usikose hii fursa.
Aha. Sawa, mimi nikushukuru sana na nikuahidi tu nitazungumza naye vizuri ili nisikose hii fursa.
Naomba usiniangushe kwa hilo.
Usijali.
Haya, karibu. Karibu sana.
Asante sana.
Madam, madam. Oh, kumbe uko hapa? Yeah.
Zai.
Ulompata na upiga mwingi, so siri umenawiri, rangi mashallah, kampe hongera zake, bato siwezi amezidi vingi, Mwenzangu tajiri, nikapuko mlala njaa, sijafika ripo zake. Hali yangu pangu pakavu, riziki yangu ndondondo, lichojaliwa malavudavu, ila kipato ndo mchongo.